Mstari wa 17 anasema, Yesu akajibu akanena, hawakutakasika wote 10? Wale kenda wako wapi? Je, hawakuonekana waliorudi kumpa Mungu utukufu ila nini? Mmoja tu ndiye aliyerudi kumpa Mungu utukufu. Hili neno limenishangaza sana. Hili neno nikilisoma linaendelea kunitia nguvu. Yesu mwenyewe alishangaa. Makoma wale waliokuwa wanakatika vidole, wakoma waliokuwa wamejaa magonjwa ya ajabu, walipomwendea Yesu aliwaponya wote 10, lakini alirudi mmoja kushukuru. Yesu akashangaa, akastaajabu. Alifikiri watarudi wote waliotendea mambo makubwa, alifikiri watarudi wote walioponywa, lakini alirudi mmoja. Ni jinsi gani kuna vita wakati mtu ana shida, wakati mtu anatafuta kitu, wakati mtu ana magonjwa, huwa ni mwepesi kumwendea Yesu ili amponye, lakini akishamponya yule mtu anakata na mguu, hata kanisani anaacha. Hicho kinamshangaza Yesu. Yesu akastaajabu. Yesu alishangaa. Alitegemea wale watu watakuja wote, lakini alirudi mmoja, na yule aliyerudi akakamilishiwa uponyaji wake. Kwa hiyo shukrani na shuhuda zinamfanya Mungu, kama alikuwa hajakamilisha jambo lako, anaenda kulikamilisha, lakini kwa mtu yule aliyemwelewa. Na mmoja aseme amina. Wakati ninasoma hilo neno, kama Mungu amekufanyia muujiza, kama Mungu amekuponya, kama Mungu amekutendea chochote ulichokuwa unakihitaji, hebu kimbia mahali hapa. Ninakaribisha shuhuda 5. Zikishafika 5 ninafunga kwa ajili ya muda. Nataka kimbia kama Mungu amekutendea, ni saa ya ushuhuda kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
Mimi namshukuru Mungu kwa kuwa nilikuwa kwenye mitihani yangu ya kidato cha 4. Namshukuru Mungu nimefanya na nimemaliza nikiwa salama, sijaugua, japokuwa kuna wengine walikuwa wanaumwa, ila mimi Mungu amenishibisha, nimemaliza mtihani wangu nikiwa salama.
Makofi kwa Bwana Yesu.
Sifa na utukufu namrudishia Bwana.
Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina. Amen.
Mimi na jambo pia la kumshukuru Mungu. Kwanza kabisa namshukuru Mungu kwa ajili ya mtoto wa Mage.
Amina.
Tulikuwa tunamtafutiaga shule akapata shule, na namshukuru Mungu amefanya mtihani wake form 2 na akamaliza vizuri.
Amen. Amina.
Na pia namshukuru Mungu kingine juu ya mtoto wangu Ronald.
Amina. Amina.
Alisumbuliwa na ugonjwa fulani kuanzia wakiwa na miaka 2 kasoro, ugonjwa wa baridi. Kwa hiyo akawa anatakiwa kufanyiwa operation, lakini nilikimbia operation, nilikataa kabisa. Sehemu za siri wakawa wanasema ana ugonjwa wa ngiri, lakini nikawa namuomba Mungu kwa muda mrefu sana, maana ikifika wakati wa baridi mtoto anateseka mpaka jasho linamtoka. Kwa hiyo ilikuwa inaniumiza sana, lakini Mungu ni wa ajabu sana. Nimekaa sikujua hata siku Mungu aliyemponya, hata sijui, lakini nimeshangaa tu kipindi cha baridi sioni tena ile hali, ile hali imepotea kabisa.
Amen.
Kwa hiyo sifa na utukufu namrudishia Bwana Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi naitwa Eva Sakina.
Amina.
Mimi namshukuru Mungu, nilisafiri kwa nje ya nchi, Mungu amenipigania, nimerudi salama. Namrudishia sifa na utukufu na shukrani yangu hii hapa.
Oh. Makofi kwa Yesu.
Namshukuru sana Mungu. Mama pia nashukuru kwa maombi yako.
Amina. Amen. Ndio Mungu tunayemtumikia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Jamani, sasa kuna mila za kichovu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Kelvin Boaz.
Amina.
Namshukuru.
Shukuru Mungu kwanza kwa kumaliza mitihani yangu salama.
Amina.
Lakini kingine, wakati ilikuwa ni wiki moja kabla ya mtihani, niliumwa sana mpaka nikampigia baba simu nikamwambia kwamba naumwa. Yaani nilipatwa na homa ghafla ambayo sikuizoeaga, ikawa imenitokea mara kwa mara. Nikampigia baba nikamwambia, akaniambia wewe usihofu, tuzidi kuomba. Nilimtanguliza Mungu na kweli amenisaidia.
Amina. Amina.
Nimeingia kwenye mitihani yangu, hakika nimemwona Mungu amenisaidia.
Amina.
Japokuwa kuna mtihani mmoja ambao tuliingia, nikasikia kama ni akili kama vile ilikuwa imeibiwa. Yaani kitu kama vile kilipita kikachukua. Nikawa nimekaa tu kwenye mtihani sielewi cha kufanya. Nikamwambia Mungu nisaidie. Nikajaza ule mtihani, nikamaliza salama, namshukuru Mungu. Tumerudi kuendeleza injili ya Yesu.
Mungu kwa uzima alionipa.
Amina.
Namshukuru Mungu kwa binti yangu alifanya mtihani wa form 4 amemaliza salama, japokuwa alikuwa anatishiwa na wenzake kwamba atauawa kabla ya mtihani, lakini namshukuru Mungu amemaliza salama.
Amina.
Niko naye hapa.
Amina.
Mama Melania, njoo.
Amina. Melania, Melania. Kimbia, kimbia, kimbia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa majina naitwa Melania Lucas. Nimemaliza mtihani wangu wa kidato cha nne salama.
Amina. Makofi kwa sifa na utukufu.
Bwana Yesu.
Amina. Nadhani tunakumbuka wote tulikuwa kwenye maombi kwa ajili ya kuombea wanafunzi wa darasa la 4 na baadaye tukaombea wanafunzi wanaofanya mitihani ya form 4 na form 2. Amina. Sasa Mungu wetu ni Mungu wa
Mmesoma, wengi mmesoma na unajua nini maana ya mtihani. Kuna wakati unaingia kwenye mtihani unasikia kama umehamishwa kule katika ulimwengu wa roho, ujielewe ufanye nini. Kwa hiyo unapoona watoto wanashuhudia wameshinda vita kubwa sana sana. Mimi naelewa, unaweza ukafika kwenye mtihani ukaona giza. Yule tuliokuwa tunamwombea Jumapili wenyewe hawajamaliza, wako St. Jude bado wanaendelea, nachukua masomo ya science na nini. Wakati tunaombea yule mtoto nilishangaa, yeye anaishiwa damu na ndugu yake ambaye yuko Tanga anazimia na yeye anaishiwa damu. Yaani kifungo ni kimoja na wote wanahitaji wafanye mtihani form 4. Lakini tulimwombea hapa, kila mmoja alishuhudia ile nguvu aliyokuwa nayo. Kwa hiyo wakati wa mitihani ni wakati ambapo asili inapiga kelele, ardhi inakataa, mlango ya kuzimu inasimama, inasema kwenu hakuna wasomi. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kumwambia Mungu asante, na tuko kwenye maombi ya miezi mitatu, tunakaribia kumaliza. Wewe ambao hujakaa kwenye nafasi ya maombi, kufunga na kuomba, unadaiwa. Tulikuwa tunaombea uchumi, tunaombea nini? Ardhi, tunaombea kitu kingine nini? Afya, tunaombea uzao, tunaombea taifa, tunaombea kusanyiko la kanisa. Bwana Yesu atusaidie. Inatakiwa usimame kama uliyeitwa na Mungu.
Amina.
Huyu anasema nilienda nchi za nje, maana yake kuna watu wengine anasafiri kufika Kilombero unasikia mauti. Kuna huyu anasema mtoto tangu amezaliwa, nimeona mimi mtoto anafanyiwa operation kwa hiyo nguvu. Hebu twende tukamshukuru Mungu, tumwambie Mungu asante, ni wewe umefanya. Kila mmoja simama kwa nafasi yako, hebu nenda kamshukuru Mungu, mwambie Baba asante, ni wewe umetenda, ni wewe umefanya, sio kwa akili zetu, ila ni wewe Mungu umetutembelea.